Ni Novemba 6 mwaka 2024. Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV kwenye kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha Jahara. Leo tunayo mada hapa nzuri, tunazungumzia kwa namna gani tunavyoweza kuendeleza vipaji vya uchoraji. Nipo na Panda Kilima Kesha kwa ajili ya kuzungumza juu ya mada hii siku ya leo. Naitwa Andrew Bagezi Nehemia. Karibu sana, twende wote kwa pamoja. Bwana Panda Kilima, karibu sana.
Nashukuru sana.
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Karibu kwenye studio zetu za Mlimani TV.
Nashukuru sana.
Moja kwa moja tuende kwenye mada yetu siku ya leo ambapo tunaangazia kwa namna gani tunaweza endeleza sanaa ya uchoraji. Labda ni hatua zipi zinazoweza kuchukuliwa ili kukuza sanaa ya uchoraji?
I mean, hatua ambazo zinaweza kuchukuliwa kuuza sanaa za uchoraji especially hapa Tanzania.
Naam.
Cha kwanza tushukuru kwamba sasa hivi masomo ya uchoraji yapo shule za sekondari ambayo yanafahamika kwa majina ya fine art.
Mm.
Seme yapo O level na yapo pia na advance ndio yameanza.
Mm.
Seme hayo masomo yapo. Ila nafasi vitu ambavyo vinaweza vikafanyika kwenye jamii hasa ili kuweza kuhamasisha kwenye swala la uchoraji.
Mm.
Cha kwanza ni kuwepo na wataalamu wa uchoraji wenyewe. Kwa sababu kuna wachoraji na kuna wataalamu wa kufundisha uchoraji.
Okay. Mm.
Ni vitu ambavyo ni vitu tofauti.
Okay.
Mtu anaweza akawa mchoraji ila asiwe mwalimu wa uchoraji. Sema cha kwanza ni kuwa na walimu wa uchoraji ili waweze wakafundisha watu kwamba unataka kuwa mchoraji basi unachora hivi.
Mhm. Sawa. Mm.
Jambo la pili ni kuwepo na material au vifaa kazi ambavyo vinasaidia watu kujifunza uchoraji, kwa mfano vitabu.
Mm.
Yeah, viwepo vitabu vingi vilivyopo ni vitabu ambavyo ni vya lugha ya kigeni. Sema nadhani viwepo vitabu vingi vya lugha ya kwetu ya nyumbani ili jamii, vijana ambao tulionao waweze kujifunza uchoraji kwa kupitia lugha yao wenyewe inakuwa rahisi.
Hakika. Mm.
Ndio vitu kama hivyo. Nadhani tukikava sehemu, tukiweza kufanikisha kupata wataalamu wanaofundisha uchoraji na vitabu, basi tunaweza tukasaidia uchoraji kiujumla.
Labda huu uchoraji kuna kipaji na mtu kujifunza. Sasa labda kuna namna gani ambavyo mtu anaweza akaelewa kwamba hapa mimi nina kipaji au inabidi niende kujifunza ili niweze kujua masuala mazima ya uchoraji?
Okay, I mean, uchoraji kuhusu kipaji tulikuwa tunapenda kutumia hiyo zamani kwamba uchoraji kipaji, sema mwisho wa siku tukawa tunaweka ukingo kwa wale ambao anapenda.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Sema kwa sasa hivi tunasema uchoraji ni elimu kama elimu nyingine.
Okay.
Sema ni kama elimu ya uandishi wa habari, kama elimu ya mwanasayansi, yaani ni elimu kama elimu nyingine kwamba unafundishwa na unaweza.
Mm.
Cha msingi tunachoangalia ni kuwa na kitu moyoni ambacho unapenda.
Mm.
Ni kitu ambacho kinafanyika kwenye tasnia zote za taaluma. Kama unapenda kuwa dokta inatosha. Hata kama haujui ila utafundishwa utakuwa dokta.
Mm.
Kama unapenda tu uandishi wa habari inatosha, yaani hiyo kupenda tu inatosha. Utafundishwa baadaye utakuwa mwandishi wa habari. Sema na uchoraji ndio jinsi ilivyo.
Okay.
Ukishafundishwa sema unajua kumbe kuchora kupo hivi, hakuna ugumu wowote. Kumbe kuchora kupo hivi na nitachora hivi na hivi na hivi.
Mm. Sasa mimi itawezekanaje na najua kabisa kuchora mimi sijui. Sasa labda mwalimu, mbinu gani ambazo wanatumia ninyi kuhakikisha mtu anafahamu, yule ambaye hajui kabisa ndio anakuja mara ya kwanza darasani?
Okay, I mean, kwa mtu ambaye anakuja kabisa hakuna mbinu ngumu.
Mm. Mm.
Kama unajua maumbo yale maumbo yetu manne ya hesabu, basi ina maana unachora.
Okay. Mm.
Vitu vyote duniani vinatokana na hayo maumbo manne ambayo ni pembe tatu, pembe nne, mduara na mraba.
Sawa. Okay.
Sema maumbo hayo, kila kitu kinatoka, kila kitu ambacho kimetengenezwa na binadamu kinatokana na hayo maumbo mangapi? Manne.
Manne.
Ila kitu chochote ambacho kipo ni cha asili kama miti na vitu vingine kinakuja na umbo lake jingine ambalo huwaga tunapenda kuliita ni Kiingereza tunasema irregular shape, ni maumbo ya kawaida tu.
Mm. Okay.
Sema tukisha kupatia hayo maumbo kwamba basi unaelewa kwamba kumbe jagi linatokana na umbo pembe nne, kiti ni pembe hichi. Sema inakuwa rahisi wewe kujifunza pia.
Mhm.
Tukija kwenye upande mwingine wa uchoraji kama kuchora mtu, tunakuelekeza tu rahisi na mwenyewe unaona kweli unaanza kuchora kwamba unavyochora uso wa binadamu hakikisha nyusi zinakuwa sawa sawa na sikio, juu ya sikio.
Mhm.
Umeona? Na pua pia inakuwa sawa sawa chini ya nini?
Mm.
Ya sikio.
Nasikia.
Sema Kitu sio kigumu kwa mtu kujua kuchora, inakuwa rahisi.
Okay. Leo nimejifunza kitu kikubwa. Labda teknolojia hii kwa sasa inaweza kusaidiaje kuendeleza masuala mazima ya sanaa ya uchoraji?
Teknolojia inasaidia sana kwa sasa sana, tuseme tu kweli, kwa sababu zamani kwa mfano mimi by professional ni mwalimu wa uchoraji.
Mm. Mm.
Sema masomo yangu ya shahada ya kwanza ni ualimu wa uchoraji, sio uchoraji, ualimu, kufundisha watu uchoraji.
Mm.
Tuseme pia ninatengeneza, ni mtengenezaji wa utasema animation, uhaulishaji.
Okay. Mm.
Natengeneza animation, pia nachora vitabu. So vitu vyote hivyo kwa sasa hivi tunatumia teknolojia.
Mm.
Zamani kwenye uchoraji wa vitabu tulikuwa ukipewa kitabu uchore, unachukua penseli, unachora karatasi, hiyo karatasi unaipaka rangi za maji, ukishapaka rangi za maji unakuja kuweka wino, afu unaiskani ndio unaenda kuweka kwenye kitabu.
Mm. Mm.
Ila kwa sasa hivi kwa sababu ya teknolojia, kompyuta zipo.
Okay.
So unachora moja kwa moja kwenye kompyuta, alafu una paste moja kwa moja kwenye kitabu. Sema uchoraji unasaidia, I mean teknolojia inasaidia kiivo sana.
Mm.
Pia inasaidia kujifunza.
Okay.
Kwa sababu teknolojia ipo, seme sasa hivi ni tunasemaga kwamba mtu anaweza kaingia popote pale na kujifunza, vitabu vipo online, mtu anaingia na kuvisoma kama anajua hiyo lugha ya kigeni, vitabu vipo vya kutosha, sema anaingia anajifunza.
Mm.
Sema teknolojia imekuja kusaidia sana, ya kusaidia sana uzalishaji wa watu wachoraji nchini.
Mm. Na tutarejea hapo. Mtazamaji, kama ndio unajiunga nasi, tupo kwenye kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kwenye kipengele cha Jahara. Nipo na Panda Kilima Kesha. Tunazungumzia kwa namna gani tunaweza kuendeleza vipaji vya uchoraji hapa nchini Tanzania. Labda mashirika haya yasiyo ya kiserikali yana nafasi gani kuweza kuendeleza masuala mazima ya hii sanaa ya uchoraji?
Mashirika ambayo sio ya kiserikali yapo na mengine ambayo yanajihusisha sana na mambo ya sanaa ya uchoraji kwa matawi yake.
Mm. Mm.
Unajua uchoraji pia una matawi mengi.
Okay.
Ndio maana tunasema fursa kwenye uchoraji zipo nyingi, kwa maana uchoraji una matawi mengi.
Mm. Mhm.
Mashirika ambayo sio ya kiserikali yana tabia ya kusaidia sana hizi uchoraji kuendeleza. Kwa mfano, yanaweza yakafanya call, yakaita wito kwa vijana wowote ambao vijana na mara hata amini mwezi uliopita nimesikia amini mabinti wakiitwa, useme wakishawaita wanaweza wakawachukua wakawafanyia kambi ya wiki moja, na hapo kwenye hiyo kambi ya wiki moja kuna mtaalamu wa uchoraji ambao ni mwalimu wa uchoraji ambaye anajua jinsi ya kufundisha uchoraji watu.
Mhm. Mm. Okay. Mm.
Seme baada ya hiyo wiki moja, seme amini hao watu wanakuwa tayari wameshajua kuchora.
Okay.
Sema mashirika wanawaachia au vijana wanakuwa wanaweza wakawapatia mtaji au chochote waende wakaanze kujitegemea kiuchumi, kujiajiri wenyewe, huku wakiwa wanaanza kuwafuatilia kwamba je, ule uchoraji umekufikisha wapi?
Mm. Mm. Mm.
Ndivyo mashirika binafsi yanavyofanya sana hivyo.
Mm.
Jambo jingine ni kuandaa maonyesho.
Okay.
Wanawaita vijana ambao tayari ni wachoraji kwamba tunafanya maonyesho labda balozi sehemu fulani, balozi sehemu fulani, basi tu wenyewe ndio wanapambana kufanya kuandaa hayo maonyesho, alafu nyinyi vijana mnaitwa na kazi zenu ili mkazibandike pale zionekane.
Mm. Oh. Mm. Labda umuhimu upi wa kuendeleza masuala mazima ya sanaa ya uchoraji?
Umuhimu amini ili tuweze kuendeleza masuala ya uchoraji ni cha kwanza mtu kujua kwamba nasoma uchoraji niwe nani.
Mm. Mm.
Sababu unaposema kwamba nasoma amini physics ni kwamba nasoma mimi ni ili kuwa engineer.
Naam.
Yaani mtoto tayari anajua nikisoma hii inakuwa sema uchoraji pia jamii haijui kwamba mwanangu akisoma hiki anakuwa nani.
Mm.
Hilo ndio fumbo ambalo lipo hapo.
Okay.
Jamii haijui kwamba akisoma hichi anakuwa nani.
Mm.
Sababu hata mimi ilikuwa changamoto ninavyoenda nyumbani kwamba jamani, mimi nimeamua nisome shahada ya uchoraji.
Na wakakuelewa vizuri kabisa nyumbani.
Niliwaambia hivyo semester imeshapita kwamba sasa nimeshachukua na semester imeshapita, hata mkikataa siwezi kurudi nyuma.
Okay. Mm.
Umeona ehe.
Mm.
Ila kama ningewaambia mwanzo ingekuwa ngumu kuelewa kwamba unasoma ili kuwa nani.
Mm.
Sema lazima wajue kwamba uchoraji na matawi yake zina faida kwa sababu tukizungumzia sehemu field mbalimbali zinahitaji wachoraji.
Mm. Okay.
Tukianza na kwenye elimu, kuna walimu ambao wanahitajika wawe wachoraji, wafundishe watu uchoraji.
Mm. Mm.
Tukija kwenye mambo ya fashion design, Kuna designer na kuna yule mchoraji ambaye anachukua wazo la designer kuliweka kwenye mchoro.
Okay.
Sema yeye anachora. Kuna kwenye industry, kwenye viwanda mbalimbali vya product mbalimbali.
Mhm. Mm.
Maji yote tunayoyaona zile chupa zimechorwa kwanza.
Okay.
Ehe, jinsi unavyoona kila ukitoka tu hapo nje, kila kitu unachokiona kimechorwa kwanza.
Mm. Kuona mainjinia wanavyowaza kwamba tufanye hivi, wanawaletea ninyi mnachora.
Ya kabisa. Kila kitu kinachorwa kabisa kwanza, kwamba kama hii kochi tulokalia, sema ilichorwa kwanza.
Okay. Mm. Mm. Ndio ikatengenezwa.
Kwamba ichorwe ya iwe comfortable, ili iwe comfortable kochi inabidi kae hivi kae hivi, haiwezekana alikosea akachora hivi mpaka alipomaliza ndo kampelekea fundi kwamba sasa iwe.
Mm.
Sema nadhani na wazazi au walezi wakishajua kwamba faida za uchoraji ni hizi, sema itakuwa rahisi mtu yote kusema kwamba sasa mwanangu unaweza ukaenda kusomea huko.
Okay. Mm.
Kwenye kitaifa zaidi, yani kuna kazi nyingine zaidi ni kubwa. Kwa mfano utengenezaji wa, tunaona sasa hivi kuna michezo mingi ya watoto kama katuni, ambayo inafanya vizuri, inatoa elimu.
Mm.
Yote wale ni wachoraji, wanachora wale wahusika wanakwenda kufanya hiyo.
Mhm.
Sema yani kila nikizungumza hapa ni uchoraji.
Ni uchoraji.
Kila yani, I mean, ground ya kila kitu ni uchoraji.
Mm. Ni uchoraji.
Nyumba nadhani shahidi pia ramani ya nyumba, hivyo hivyo zinachorwa.
Eh. Sawa, nimeona umekuja na vitabu hapa. Labda tuelezee mambo yaliyomo humu ndani tuweze kuyafahamu,
Yeah, I mean,
na mtazamaji anaweza kavutiwa labda akakutafuta kwa ajili ya kuweza kupata maarifa zaidi.
sawa, I mean, kama nilivyosema ni mwalimu, seme nikaona I mean, ni vyema kuandika kitabu.
Mm. Mm.
Ni kitabu cha kinaitwa Msingi wa Uchoraji, Kichwa, Uso na Katuni.
Mm. Na.
Kwa sababu ni mwalimu, ina maana watu wengi wasema I mean, tuelekeze hicho, tuelekeze.
Mm.
Nikawa nichukue mawazo nilionayo na kwa kusoma vitabu vingi ambavyo nimevisoma niandike kitabu.
Naam. Mm.
Hichi kitabu kipo ni halali kisheria. Nikisema halali kisheria maana kwamba kimepita taasisi mbalimbali, kimethibitishwa.
Na kimethibitishwa. Okay.
Sema kimethibitishwa na COSOTA, BASATA, na wahariri wa lugha ni mhariri kutoka taasisi ya Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Mhariri wa michoro, kwa sababu inabidi michoro ihaririwe, ni Profesa Elias Jengo ambaye ni mstaafu kwenye idara ya sanaa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mm.
Sema kitabu hichi kimekuja kusaidia jamii ya Tanzania,
Okay.
vijana ambao wanapenda kuchora na wanajitahidi sana, ila hawapati wapi tujifunzie, wapi vitabu vya kusoma hatuna, vitabu vingi ni vya lugha ya Kiingereza.
Mm. Mm.
Ndio maana nikaja na kitabu hiki na cha Kiswahili, japokuwa wengi wasema kwa nini kiwe cha Kiswahili kingekuwa cha Kiingereza, ila ukisoma tu page ya kwanza unakuta kwamba mimi na mwalimu tumeandika vizuri kwamba kitabu hichi kimeandikwa Kiswahili makusudi.
Mm. Hakika. Mm.
Sio kwamba niliamka tu kusema ni tumeandika makusudi ili kuweza kusaidia jamii ya Tanzania kuweza kuchora.
Makusudi. Hakika. Mm.
Kitabu hiki kimetoka 2022, ni muda sasa, na kinapatikana kwangu tu.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi ndio niliye kipublish.
Mm.
Sema kinapatikana kwangu na Maktaba Kuu ya Taifa.
Okay.
Ndipo kinapatikana.
Mm. Sasa labda kwa mtu ambaye ataona na anataka moja kwa moja akupate wewe sasa.
Okay, I mean, kitabu hiki kama unakihitaji unaweza ukapata kwa namba yangu ya simu nitaitaja, ambayo ni 0714 30 66 76, 0714 30 66 76, au kwenye mitandao, mtandao wangu wa Instagram ambao una kwa jina la pandakilima_k.
Mm. Mm. Yeah, vizuri tu. Mm.
Kule ndo waga pia natoa elimu kuhusu uchoraji, pia waga natoa elimu kuhusu uchoraji, kuwafundisha watu kuhusu kuchora kwa lugha rahisi ya Kiswahili.
Mm. Okay. Mm.
Na mitandao pia ya YouTube, ukiandika YouTube Panda Kilima utapata madarasa mengi ambayo ni yanafundisha mtu kuchora, kutengeneza hizo animation, kufanya katuni kwa lugha rahisi ya Kiswahili.
Mm. Mm. Tunapotamatisha labda neno la mwisho kabisa kwa sekunde 10 hivi kwa wazazi labda ambao wanabana watoto wao kwa masuala mazima ya vipaji vyao.
Ya tuachie kwenye uchoraji, mtoto achague kwamba nataka kuwa mchoraji, kwa sababu tunavyoelekea dunia ndio inapoenda huko sasa.
Mm. Mhm.
Kwa sababu ina maana mtoto anakuwa na uwezo wa kujiajiri mwenyewe.
Mm.
Kwa mchoraji unaweza kujiajiri mwenyewe.
Ni shukrani sana Bwana Panda Kilima kwa elimu nzuri.
Asante sana.
Leo tumejifunza mambo mazito sana. Nilikuwa sifahamu kwamba maumbo manne unaweza Ukatumia ukachora kitu.
Nikachora kila kitu.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, asante sana kwa kuwa nasi toka mwanzo hadi hapa ambapo tunatamatisha kuangazia hii mada yetu siku ya leo, ambapo nilikuwa hapa na mtaalamu Panda Kilima Kesha kwa ajili ya kuzungumza naye matatu mawili hivi kuhusiana na mada hii. Naitwa Andrew Baigezi Nehemia. Usikae kando ya televisheni yako, mengi zaidi yanakuja toka hapa Mlimani TV. Tunasema elimu kwanza, kwa heri.